Niwe mali yako Bwana Mwokozi mtakatifu. Natafuta, natafuta raha Bwana, nitaona kwako tu. Nibariki, unilinde, niliye mtoto wako. Natafuta, natafuta raha Bwana, nitaona kwako tu. Nibariki, unilinde, niliye mtoto wako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Leo nataka kufundisha. Inua mkono wako juu kwa Bwana, sema Bwana Yesu, ninaomba neema ya kuelewa ili maisha yangu yabadilike katika jina la Yesu. Nikielewa nipate kuwa mtu mpya kwa jina la Yesu. Father, we thank you in the name of Jesus. We submit to the guidance of your Holy Spirit. Tunanyenyekea kwa uongozi wa Roho wako Mtakatifu. Mwalimu wa kweli atufundishe ili tupate faida. Tufundishe Bwana, utusaidie ili Mungu tupate kupokea na kubadilika. Mimi Bwana nanyenyekea mbele zako, ukanitumie kama chombo tu Bwana. Sina sehemu wala nafasi katika utukufu wako Bwana. Wewe peke yako kajitwalie utukufu katika maisha ya watu wako. Kwa jina la Yesu. Amen. Sema amina. Hivi vitu vilivyo wazi vyote vina watu. Kama una nafasi ya kukaa, una shida ya kukaa nyuma sana, vitu vilivyo karibu hapo unaweza kukaa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nataka kufundisha kitu leo kuhusu ufunuo. Haleluya. Kuhusu ufunuo. Kwa nini ili sisi tumjue Mungu huwa ni lazima yeye ajifunue? Kaa hapo hapo dada. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini sisi ili tumjue Mungu huwa ni lazima yeye ajifunue kwetu? Sema kujifunua. Ufunuo maana yake kitu kilikuwa kimefunikwa, kimefichwa, hakionekani. Halo? Ufunuo maana yake kitu kilikuwa kimefichwa, hakionekani, sio dhahiri. Ili kionekane kuna kitu kama mfuniko unaondolewa, si ndio? Ndio watu wanapata kukiona kile kitu katika uhalisi wake. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuongea kwa nini sisi ili tumjue Mungu lazima yeye ajifunue kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Anaomba Mungu anipe lugha nzuri ya kuongelea. Kitabu cha Isaya 59. Bwana Yesu asifiwe. Na nitajitahidi niongee polepole sana leo ili tuelewane. Isaya 59. So nataka kujibu maswali mawili leo. Kwa nini sisi ili tumjue Mungu lazima yeye ajifunue? Na namba mbili, Mungu anapojifunua huwa anakusudia nini? Haya ndo maswali mawili nataka kujibu.
Ni kwa nini ili sisi tumjue Mungu lazima yeye mwenyewe huwa lazima ajifunue kwanza? Na swali la pili ni kwamba Mungu anapojifunua huwa kusudi lake ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Labda niongeze swali la tatu. Ufunuo huwa unabeba vitu gani? Haya mambo matatu natamani niyaongelee haya kwa neema ya Mungu atakayonipa. Sema ufunuo. Tafsiri ya ufunuo rahisi ni ile nimekuambia. Ufunuo maana yake ni kitu kilichodhihirishwa. Bwana Yesu asifiwe. Kanisani kuna watu humo? Bwana Yesu asifiwe. Ufunuo maana yake ni kitu kilichodhihirishwa, kilichowekwa wazi. Haleluya. Mimi naweza nikaja nimevaa sweta imeziba mpaka huku. Huwezi kujua kama nimevaa shati nyeupe ndani, si ndio? Lakini nikifunua ile sweta, nikifunua maana yake nimedhihirisha kile kilichoko ndani. Unaweza ukaona ukasema, mtumishi alivaa shati ya rangi nyeupe, si ndio? Shati hii niliyovaa inawezekana huku nyuma imechanika, lakini we hujui, si ndio? We hujui. Kwa nini? Kwa sababu imefunikwa. Nikivua hii koti nikageuka hivi, baadaye unasema, kumbe mtumishi tulikuwa tunajua ni kumbe shati yake imechanika. Bwana Yesu asifiwe. Kufunua maana yake ni kufanya kitu kiwe wazi, kionekane. Kitu kilichokuwa kimefichwa hakionekani, kiwe wazi, kiwe dhahiri, kidhihirike, watu wote wakione. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Isaya 59 mstari wa 2. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusome wote. 1 2 3. Bwana Yesu asifiwe. Watu wangapi wana Biblia humu ndani? Nyosha mkono. Mko wengi sana, wengi sana wenye Biblia. Haya, naomba tusome wote. 1 2 3, twende. Lakini maovu yenu yamewafarikisha ninyi na Mungu. Ehe. Na dhambi zenu zimeuficha uso wake msiuone, hata hataki kusikia. Sema Mungu asipoonekana huwa pia hasikii. Uso wa Mungu ukifichwa huwa na masikio yake yamefichwa. Maandiko haya Isaya anaongea na wana wa Israeli. Anawaambia, anawalaumu kwa habari ya dhambi na uovu na makosa waliokuwa yakiyafanya. Dhambi hizo unazozitaja, anazozisema hapa, ameanza kuzizungumzia kwenye sura ya 58. Kwa hiyo ukiwa na nafasi nyumbani, ukiwa peke yako, mimi naomba ukasome Isaya 58 yote mpaka kufika pale kwenye 59 mstari wa kwanza wa pili, anaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anawaambia dhambi zenu zimeuficha, maovu yenu yamewafarikisha. Sema yamewafarikisha. Manake maovu yenu yamesababisha mafarakano kati yenu ninyi na Mungu. Alafu dhambi imeuficha. Sema dhambi imeficha. Dhambi imekuwa ni kitu kilichoficha uso wa Mungu msiuone. Bwana Yesu asifiwe. Dhambi imekuwa ni kitu kinachosimama kati yenu nyinyi na Mungu, msiuone uso wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Dhambi gani? Ukienda kwenye sura ya 58 unapoanza kule mwanzoni, Isaya anasema piga kelele usiache, paza sauti yako kama tarumbeta, uwahubiri watu wangu kosa lao na nyumba ya Yakobo dhambi yao. Haleluya. Anaendelea kueleza dhambi yao walioifanya. Haleluya. Na madhara ya kile walichokifanya. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 9 anasema ndipo utaita, Bwana ataitika, utalia naye atasema mimi hapa. Kama ukiiondoa nira isiwepo katikati yako. Ukiondoa, kuna kitu kilikuwepo katikati yao, anawaambia ukikiondoa ndio Mungu atasikia. Bwana Yesu asifiwe. 59 hapo sasa mwanzoni ndo anaanza kusema kwamba tazama mkono wa Bwana Mungu. Sikiliza maneno haya, anasema tazama mkono wa Bwana haukupungua hata usiweze kuokoa. Yaani Mungu hadi leo Mungu anaokoa. Bwana Yesu asifiwe.
Hadi leo Mungu anaponya. Hadi leo tunavyoongea Mungu anasaidia watu. Mkono wake haujawahi kupungua. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hajawahi kuishiwa nguvu ya kuokoa. Mungu hajawahi kuishiwa nguvu ya kusaidia watu. Hajawahi kuishiwa. Mpaka leo Mungu anaendelea kusaidia watu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tofauti kati ya watu wanaosaidiwa na Mungu na watu wengine ni moja tu. Ni moja tu. Anasema mkono wake haukupungua hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana wewe mpaka sasa hivi unaomba sana. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni muombaji, lakini umekuwa kama mtu unayeomba, maombi yako yanagonga ukuta. Yanagonga ukuta. Yanagonga ukuta, hayaendi. Halo. Biblia inasema sikio la Mungu sio zito hata lisiweze kusikia. Mstari wa pili anasema, lakini kitu gani kinasababisha mkono wa Mungu usionekane kwenye maisha ya watu? Kitu gani kinasababisha sikio la Mungu lisisikie maombi ya watu? Vitu gani vinasababisha hivyo vitu? Anasema lakini, sema lakini, maovu yenu, sema maovu yamewafarakanisha nini na Mungu. Manake kuna namna kama Mungu asikii, kama mkono wa Mungu sio dhahiri kwenye maisha ya Mungu, manake iko namna, kuna kiwango fulani cha uovu kimeendelea kukaa kwenye maisha ya yule mtu. Halo? Yaani kwenye zama hizi ambazo Yesu alishakuja, kwenye zama hizi ambazo Yesu alishakufa kwa ajili ya dhambi, kama mkono wa Mungu sio dhahiri kwenye maisha ya mtu, manake kuna vitu fulani umeshikilia ambavyo sio sawa. Manake kuna vitu fulani ambavyo umeving'ang'ania ambavyo hivyo vitu sio sawa. Anasema lakini maovu yenu yamewafarikisha nini na Mungu? Maovu yamesababisha mafarakano kati yako wewe na Mungu. Sema mafarakano. Mafarakano ni kitu kinachosababisha watu watengane, si ndio? Tukisema mtu fulani amefarakana na mwenzie, maana yake nini? Wametengana. Lakini maovu baada ya kuwafarakanisha, Biblia inasema na dhambi zimeuficha uso wa Mungu msione. Maovu yalipowafarakanisha, katikati kikainuka kitu kingine kinaitwa dhambi, kikasimama hapo katikati. Kwa hiyo mtu mmoja amekuwa upande huu, mtu mwingine amekuwa upande katikati, kuna kitu kinaitwa dhambi kimesimama. Haleluya. Kitabu cha Maombolezo sura ya 3. Fungua Maombolezo sura ya 3. Maombolezo 3 mstari wa 44. Bwana Yesu asifiwe. Maombolezo ya Yeremia sura ya 3. Maombolezo inafuata jamani, baada ya Yeremia, si ndio eh? Akitoka Isaya anayefuata ni nani? Yeremia. Akitoka Yeremia, Maombolezo. Kwa hiyo nenda mbele, Luka kitabu cha Yeremia unaenda mbele. Sura ya 3 mstari wa 44. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Soma mstari wa 44 unavyosema. Mstari wa 45. Katikati ya mataifa. Rudia tena mstari wa 44. Umejifunika nafsi yako kwa wingu, maombi yetu ya sisi. Rudia tena. Umejifunika nafsi yako kwa wingu. Umerudia tena. Maombi yetu yasipite. Bwana Yesu asifiwe. Anachosema Yeremia ni kitu kile kilichokuwa anakiongea Isaya. Umejifunika nafsi yako kwa wingu, maombi yetu yasipite. Umewahi kuomba alafu kahisi kama mbona kama maombi hayaendi? Halo? Waombaji oye. Umewahi kuomba alafu kawa unahisi kama yani kuna ukuta hapo juu, yani mbingu kama za shaba hivi. Umewahi kuomba?
Bwana Yesu asifiwe. This is the scenario inayoongelewa hapa. Umejifunika nafsi yako kwa wingu, maombi yetu yasipite. It is the same story, anasema maovu yenu yamewafarikisha ninyi na Mungu na dhambi. Kitu gani kinachosababisha hilo wingu? Kitu gani kinachosababisha hilo wingu hapo katikati? Anasema na dhambi zenu zimeuficha. Dhambi imekuwa kama wingu hapo katikati. Dhambi imekuwa kama giza. Dhambi imekuwa kama ukuta unaosababisha yule aliyekuwa huku asimuone aliyekuwa upande. Kumbuka swali langu nasema hivi, kwa nini ili tumjue Mungu sisi, yeye analazimika kujifunua kwanza? Bwana Yesu asifiwe. Kitu gani kinatusababisha sisi tusiweze kumjua Mungu? Yaani mpaka yeye ajifunue. Na kama yeye anajifunua, manake mpaka yeye atuhurumie na kujifunua. Asipotuhurumia na kujifunua, tumekwisha. Tumepotea. Kitu gani? Kama kuna kitu kinasababisha watu wanakaa kwenye shida muda mrefu, kama kuna kitu kinasababisha watu wanapita kwenye mambo magumu, kama kuna kitu kinasababisha Mungu asiwe dhahiri kwenye maisha ya watu, kama kuna kitu kinasababisha watu wasiuone mkono wa Mungu, hicho kitu kinaitwa dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Hicho kitu kinaitwa dhambi. Ninachotaka kukuambia leo ni kwamba dhambi ni mbaya kuliko ambavyo umewahi kusimuliwa. Haijalishi wewe hiyo dhambi unaiona ndogo namna gani, dhambi ni mbaya kuliko ambavyo umewahi kuelezewa. Dhambi ni mbaya mno. Dhambi sio tu inamzuia Mungu asionekane kwako, dhambi inazuia mambo mema yote ya Mungu yasidhihirike kwako. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana? Iko hivi. Kama ningesema hii ni dhambi na huyu ni mimi, mtumishi Edi, naomba usimame hapa. Simama hapa. Nitazame mimi. Hapo nyuma ya hii. Huyu ni mimi. Sawa? Mimi ndio mtu muovu. Mimi ndio mtu mwenye dhambi. Ninapotenda dhambi, dhambi inageuka inakuwa kama hichi kitu. Sasa fikiria hichi kitu kwa namna ambayo kimeinuka juu mpaka kwenye ukuta, kwenye dari. Unanielewa ninachosema? Kimeinuka, kimekuwa kama ukuta. Fikiria kama Edi ni Mungu. Unapomzungumzia Mungu, haumzungumzii Mungu tu. Unazungumzia neema, unazungumzia mema yote ya Mungu, unazungumzia baraka yote ya Mungu, unazungumzia kila kitu ambacho Mungu anaweza akafanya kikabadilisha maisha yako. Halo? Na huyu ni mimi. Hapa nilipo nina shida, nataka kumfikia. Lakini vyovyote ninavyotaka kumfikia, kila nikienda naishia hapa. Kila nikienda naishia hapa. Kila nikienda naishia hapa. Nikinyosha mkono unaishia hapa. Huyo ni Mungu. Lakini ninyi maovu yenu yamewafarikisha ninyi na Mungu, yametengeneza gap katikati yangu mimi na Mungu. Biblia inasema na dhambi zenu zimeuficha uso wake msiuone. Maana yake zimemficha Mungu kwa namna ambayo mimi siwezi kumuona tena. Dhambi imekuwa kama giza katikati yangu mimi na Mungu. I cannot see beyond that darkness. Siwezi kuona mbele zaidi ya hilo giza. Siwezi kuona mbele zaidi ya ule ukuta ulioko hapa. Kwa hiyo dhambi inafanya mambo mawili. Moja, imenitenga na mambo yote mema ya Mungu yaliyoko mbele. Lakini dhambi pia inasababisha niendelee kushikiliwa katika mabaya yote yaliyokuwa upande wa huko. Kwa usiione dhambi kwamba tu inanitenga na mema yote ya Mungu, siwezi kwenda kwa Mungu. Lakini kwa kunitenga na Mungu, Dhambi imenishikilia katika mambo yote mabaya yanayohusiana na uovu. Tunaelewana? Nataka uone jinsi ambavyo dhambi ni mbaya na ufike mahali pa kuchukia kabisa dhambi. Dhambi sio tu kwamba inakutenga na Mungu, lakini pia inasababisha ubaki umeshikiliwa katika mambo yote mabaya. Kwa namna ile ile ambavyo neno la Mungu na neema ya Mungu huwa ndio inayowezesha mambo mema yatokee kwenye maisha yako, dhambi ndio inayowezesha mambo yote mabaya yaje kwako. Dhambi ndio mlango unaowezesha kila kitu kibaya kivutiwe na wewe, kitamani kuja kwako. Ndio kama sumaku inayovuta kila kitu kibaya kije kwenye maisha ya kwako. Mtu mmoja ananielewa? Kwa hiyo ukishakuwa huko kwenye dhambi, yani kuna namna utatafuta upambane utoke, lakini huwezi kutoka. Huwezi kutoka kwa nini? Kwa sababu kuna ukuta hapa. Kuna ukuta hapa. Halo? Kwa sababu hapa kuna giza, hauwezi kuona beyond. Ndio maana mtu mwenye dhambi, yani uwezo wake wa kufikiri ni mdogo sana. Ni mdogo sana. Haoni zaidi ya vile ambavyo mazingira anayoyaona. Haoni zaidi ya uovu, haoni zaidi ya vile vitu. Yaani yeye hata ukimwambia okay, unahitaji kufanikiwa kwenye maisha, atakachokiona ili afanikiwe ni lazima amnyang'anye Mary Esther. Halo? Yaani yeye kila wazo atakaloliwaza litakuwa baya. Kwa nini? Kwa sababu dhambi ndio inavyofanya, inazalisha vitu vibaya tu kwenye maisha yake. Akifikiria kufanikiwa, anawaza ili nifanikiwe lazima nikapore kwa Mary. Ili nifanikiwe lazima nimdhulumu Diana. Ili nifanikiwe lazima niwe na roho mbaya ndio nitafanikiwa. Kwa nini? Kwa sababu hana uwezo wa kuona zaidi ya pale alipo. Kwa nini? Kwa sababu kuna giza. Halo? Dhambi inamgeuza mtu sio tu kumfanya abaki gizani, inamgeuza mtu na yeye kuwa giza. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Biblia inasema Mungu sio tu kwamba alituokoa kutoka katika ufalme wa giza, lakini pia inasema zamani sisi pia tulikuwa. Kwa hiyo dhambi huwa inamgeuza mtu asili, anakuwa anafanana nayo. Halo? Kama vile ambavyo neema ya Mungu ikija kwako, neno la Mungu likija kwako, linakugeuza asili uwe unafanana na nani? Na Mungu. Dhambi nayo ni mbegu. Ikiingia ndani yako inajizalisha, inazalisha tabia, inakugeuza wewe unakuwa unafanana nayo. Halo? Inabadilisha asili yako ya ndani. Na wewe sasa unakuwa na, kama vile ambavyo ukibadilishwa na Mungu unakuwa na appearance, unakuwa na sura ya Mungu, unakuwa na sura ya utakatifu, unakuwa na sura ya utauwa. Dhambi ikiingia ndani yako inakugeuza asili pia, na wewe unabeba asili ya dhambi. Unakuwa na sura ya dhambi, unakuwa na sura ya uovu, unakuwa na sura ya kila namna ya uchafu na machafuko. Mawazo yako yanafanana na hiyo, maneno yako yatafanana na hiyo, njia zako zitafanana na hiyo. Kila unachokifanya, chochote unachokiproduce kitakuwa ni dhambi, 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 dhambi. Kwani kwa sababu asili yako ndani imegeuzwa, nafsi yako imeharibiwa, haiwezi kuzalisha vitu zaidi ya vile ambavyo wewe vimepandwa ndani yako. Ndio maana hakuna namna unaweza ukatoka kwenye hilo giza. Kila ukienda unaishia hapa, kila ukienda unaishia hapa. Dhambi sio kwamba imekutenga tu na Mungu kama Mungu, imekutenga na mema yote yanayohusiana na Mungu. So there is no goodness. Hakuna wema wowote uliomo wapi? Ndani. Bwana Yesu asifiwe. Nataka unielewe hicho kitu. So this is the reason. Ili sisi tumjue Mungu, ni lazima yeye kwanza aamue kuangalia zaidi ya dhambi. Haleluya. Yeye aamue kuangalia zaidi ya hiki. Bwana Yesu asifiwe. Yeye aamue kupita hapa, atoke hapa, yeye apite hapa kwenye hili giza. Aamue kukufuata huko.
Kwa sababu there is no way, hakuna njia ambayo wewe utatoka uende wapi. Kila ukienda unaishia hapa, kila ukienda unaishia hapa. Hauwezi kufika kwake kwa sababu ndani yako hiyo akili, huo ufahamu wa kufika pale kwake haupo. Hauwezi kujua mambo ya Biblia inasema mwanadamu wa tabia ya asili, Bwana Yesu asifiwe, hawezi kuyajua mambo ya Mungu. Biblia inasema hawezi kuyafahamu kwa sababu yanatambulikana kwa jinsi ya lazima Mungu atoke kule alikotoka aje kwako, atie roho mpya, roho mpya, akili yako ifanywe upya, uanze kujua, kumbe kuna namna tofauti. Bwana Yesu asifiwe. This is why maandiko yanasema Yesu alilazimika kuacha kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Akatoa namna ya mtumwa akaja huku kwetu tuliko sisi. Haleluya. Akaja huku kwetu yeye aliye mkamilifu, akaja na akili mpya, akaja na ufahamu mpya, akaja na nafsi mpya, akaja na namna tofauti ya kuishi, ili aje kutuonesha kwamba kuna maisha tofauti. Kama huwezi kuyaona hayo maisha tofauti kwa Yesu, umekwisha. Ndio maana Biblia inasema hakuna wokovu katika mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Walokole tunaelewana? Hakuna wokovu katika, kwa maana hakuna jina jingine chini ya mbingu tulilopewa wanadamu ili tuokolewe kalo kama mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. So hakuna namna mwanadamu wa tabia ya asili anaweza akamwona Mungu kama Mungu hajachagua mwenyewe kutoka, kuamua kuvuka, kuangalia beyond dhambi. Kwa sababu mwanadamu hawezi kuona zaidi ya dhambi. Ni Mungu mwenyewe aamue yeye kutoka sasa pale kuamua kumfuata huko kwenye hilo giza alikofichwa. Ndio maana Biblia inasema Mungu alituokoa kutoka katika ufalme wa giza, akatuhamisha kutoka kule kwenye maisha ya dhambi tulikokuwa, akatuingiza katika ufalme wa mwana wake. Anasema ambako huko katika yeye tunao ukombozi, yani msamaha wa Mungu. Akaamua yeye mwenyewe kushughulika na kuondoa hili giza, ili pasiweko na kiwingu kinachotutenganisha sisi na Bwana Yesu asifiwe. Nisikize nikwambie, asilimia kubwa ya watu tumekwama kwenye maisha, lakini nakuhakikishia huo mkwamo tuliokwama tunajitia moyo tu kwamba ni mapenzi ya Mungu. Lakini mimi nakuhakikishia huo mkwamo, asilimia kubwa ambao watu wamekwama, usijidanganye kusema oh, umekwama na wewe eti ni kwa imani kama kina Sara kama kina nani. Asilimia kubwa ya watu tuliokwama tumekwama kwa sababu ya dhambi. Hatutaki kuacha dhambi. Hatutaki msaada wa Mungu, hatujakubali kujiachia kwa Mungu ili Mungu asababishe badiliko, hiki kitu kiondoke. Asilimia kubwa ya watu ambao tumekwama kwenye maisha, tumekwama kwa sababu dhambi bado ina utawala kwenye maisha yetu. Yaani hichi kitu bado kipo kimesimama. Halo. Kwa hiyo unatamani kuyafikia mema ya Mungu, lakini na ya huku bado unayapenda. Kuna vistarehe starehe vya huku bado unavipenda. Kuna vijimaisha vya huku, manake dhambi nayo ina furaha yake. Halo. Walokole oye. Dhambi nayo ina furaha zake. Si ndio? Dhambi nayo ina furaha zake. Furaha ambazo zinampeleka mtu kwenye mauti. Si ndio? Furaha ambayo inakupeleka kwenye mauti. Unaweza ukaamua kuufurahisha mwili, ukajifurahisha kwenye tamaa za dhambi, lakini hizo tamaa zinakupeleka mautini, zinakupeleka shimoni. Kwa hiyo wewe unataka mambo ya Mungu ya huku. Ni kweli unataka vitu vizuri vya Mungu, ni kweli unataka ushirika na Mungu, ni kweli unataka ibada, lakini bado kuna vitamaa vya mwili vinakusumbua. Kuna yule mvulana hutaki kumwacha, kuna yule msichana bado umemshikilia, kuna zile picha za ngono sijui na nini bado unaendelea kuziangalia. Yaani kuna tu vitu fulani ambacho umeshikilia kwenye maisha yako, bado tupo tunazunguka kwenye maisha yako. Halo. Lakini unatamani huku, unatamani kina, unatamani ukija hapa na wewe ububujike rapashata, ulale mpaka chini. Lakini Bwana nakwambia ndugu yangu, bado kuna tu vitu twa huku umetufanya nini?
Kuna tule tuumbea umbea kuwasema sema watu bado umetushikilia. Matokeo yake ukija hapa, watu wakianza kuomba, wewe unajitahidi, ukienda unaishia hapa, ukienda Mungu yuko huku. Unatoka hapa unasema kanisa hili halina upako, ngoja nitafute kanisa jingine. Sikiliza, upako ni wa Mungu, sio wa kanisa. Unanielewa? Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa unafika mahali unasema kanisa hili halina upako, ujue wewe ndio una shida. Halo? Kwa sababu kama halina wewe unao, utakuja. Si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Kama halina wewe si unao. Sasa kwa nini uhame ukimbie kwenda sehemu nyingine? Wewe si unao, sababisha sasa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo ni kwa kifupi ni kwamba asilimia kubwa ya watu tumekwama kwenye vitu, tumekwama kwa sababu kuna tu vitu bado tunashikilia. Kuna tu vitu bado tunatupenda, tu vitu kwenye dhambi huko. Kuna vijitabia bado umevikumbatia ambavyo vijitabia ndo msingi na mzizi unaosalisha dhambi, lakini huo ndo msingi na ukuta unaokutenga na nani? Sema kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, tabia yoyote isiyotokana na Mungu ndani yangu, tabia yoyote ambayo inasababisha dhambi iendelee kuwa na utawala kwenye maisha yangu, e Mungu, leo ninatubu, ninaomba unirehemu, ninaomba unitakase, ninaomba unisamehe, ninaomba uniondolee kabisa kwa jina la Yesu Kristo. Omba kwa Bwana. Biblia inasema azifichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Mungu anaweza kukusamehe, na Mungu anataka kukusamehe, na Mungu anataka kuwa na ushirika na wewe. Anataka uwe na kina kwenye ibada. Anataka ukija umuone, lakini unahitaji kujiachia mbele za Bwana. Unakubali kufungua moyo wako mbele za Bwana kama Daudi alivyosema, nitayakiri maasi yangu kwa Bwana. Vitu unavyovishikilia vimekushikilia, vimekuweka kwenye utumwa muda mrefu. Mambo mengi ambayo unalia kwa Mungu yanakuwa kama hayatokei ni kwa sababu tu kuna vitu fulani moyo wako bado haujakuwa moyo wa kweli. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Moyo wako bado haujakuwa moyo wa. Kwa hiyo sababu inayosababisha sisi hatumuoni Mungu mpaka anasababisha Mungu mwenyewe aamue kujifunua kwetu, sababu moja tu, dhambi. Dhambi ndio ukuta unaowatenganisha watu na Mungu. Dhambi ndio giza linalosababisha sisi tusiweze kuona zaidi ya maisha tunayoishi. Halo? Umekata tamaa kwa nini? Umekata tamaa kwa sababu ndani yako bado kuna dhambi. Halo? Umekata tamaa kwa sababu ndani yako bado kuna dhambi, inasababisha usiweze kuona zaidi. Halo? Dhambi inasababisha usiweze kuona zaidi ya hapo. Ndio maana umekata tamaa. Ukijua kwamba kuna Mungu anayeweza yote, ukijua kwamba kuna Mungu ambaye anatamani ufanikiwe, ukijua kwamba kuna Mungu ambaye ameshatoa kila kitu alichokuwa nacho kwa ajili ya ustawi na mafanikio yako, nakwambia huwezi kukata tamaa. Dhambi ndio inasababisha watu wakate tamaa. Kwa nini? Kwa sababu huko gizani, huoni kwamba inawezekana kukawa na nuru. Halo? Bwana Yesu asifiwe. So kwa nini Mungu haonekani mpaka ajifunue? Mungu haonekani mpaka ajifunue kwa sababu dhambi imetutenga na Mungu. So una jambo lolote kwenye maisha yako ambalo umekuwa unamtafuta Mungu, si ndio? Umekuwa unamlilia Mungu na unaona kama ni kama vile Mungu haonekani. Mimi nakuhakikishia lazima ujue kuna shida hapo mahali. Halo? Lazima ujue kuna shida hapo mahali.
Kuna kitu kimesimama kati yako na Mungu, na unahitaji kukaa chini na kujitafakari. Usijihesabie haki. Unahitaji kukaa chini na kutafakari, hivi ni kitu gani mimi ambacho nimekishikilia ambacho kinaweza kuwa kinaweka uadui kati yangu na Mungu? Halo? Ni kweli mimi nafahamu kwamba kuna mambo mengi ambayo tunaomba Mungu ambayo mengine wakati wake bado. Yaani ni sawa na mtoto mchanga, mwanangu Miracle leo aanze kumwambia Mungu, ninaomba unipe mtoto. Unajua Miracle akiomba leo kwa Mungu kwamba Mungu ampe mtoto, Mungu hawezi kujibu hayo maombi saa hizi. Sio kwamba Miracle hatakuwa na mtoto, ila ni kwamba anaomba kitu ambacho wakati wake anaoomba sio sahihi. Saa hizi kwa Miracle ni wakati wa kukua. Inabidi acheze kama mtoto, inabidi afanye kila kitu kama mtoto, inabidi afundishwe, inabidi alelewe, inabidi asome mpaka atakapokuwa msichana mkubwa, mpaka hapo Mungu atakapombariki apate mume wake, awe na mume wake nyumbani, amwambie Mungu naomba mtoto. Mungu atafanya nini? Kwa Mungu asipompa saizi, haimaanishi kwamba Mungu hawapi watu watoto. Kwa sababu kuna watu saizi wakati yeye anaomba, kuna watu saizi wanabeba mimba na watazaa watoto, si ndio? Kwa this is God's time, but not for her. Ni maturity time, ni wakati wake wa kukua. Kwa yako mambo ambayo unaweza kuwa unamuomba Mungu ambayo wakati si sahihi, unahitaji kiwango fulani cha ukuaji ili ufike mahali pa kuweza kuyastahimili hayo mambo, na Mungu atayahold. Lakini kuomba kwako hakutakuwa kama hii kwamba maombi yanagonga ukuta. Ukiomba utasikia amani ndani ya moyo. Haleluya. Ukiomba utasikia amani ndani ya moyo. Mungu ataachilia amani kwamba hilo limekuwa. Japokuwa utaona muda unafanya nini? Unaenda alijatimia, Mungu anaachilia amani kwamba Bwana, a time is coming, na hilo jambo litafanya nini? Wewe unahitaji kukua, ujiongeze, ukue kwenye kiwango fulani ili uweze kulifikia hilo jambo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu hawezi kumpa mtu kitu ili akipoteze. Lakini yako mambo ambayo ukiomba, unaomba yani upati, ni kwa sababu kuna kitu kimesimama. Halo? Kuna kitu kimesimama, dhambi imesimama. Huwezi ukawa unamuomba Mungu ufanikiwe wakati wewe sio mwaminifu kwenye fedha. Unaomba kwa Mungu ufanikiwe kiuchumi, wewe sio mwaminifu. Unaomba kwa Mungu ufanikiwe kiuchumi, wewe hata kutoa kwa Mungu hujawahi kutoa. Wewe ni bahili kwa Mungu. Unataka ufanikiwe kwa mambo yako binafsi. Biblia inasema mwaomba hampati kwa sababu mwaomba vibaya, mvitumie kwa wewe. Ni tamaa inakusukuma, na tamaa inazalisha dhambi. Tamaa ni mbegu. Biblia inasema tamaa ikichukua mimba inazaa nini? Dhambi. Dhambi ambayo ikikomaa inasababisha mauti. Kwa hiyo inawezekana kweli unalia kwa Mungu, oh, naomba uniinue kiuchumi. Lakini ukweli ni kwamba maombi wewe, yani kwenye kukuinua kiuchumi unamchanganya Mungu na vitu vingine. Unamchanganya Mungu na dhuluma. Unamchanganya Mungu na kukosa uaminifu. Kwenye kile kitu unachofanya wewe sio mwaminifu. Biblia inasema mizani ya adaa ni chukizo kwa Bwana. Kipimo kilicho sawa humpendeza. Bwana Yesu asifiwe. Unafanya biashara, unadhulumu watu, unafanya nini, lakini unamwomba Mungu huko kila siku hapa, Mungu naomba nifanikiwe, naomba nifanikiwe. Mungu hawezi kukufanikisha. Yanakuwa kama unaomba maombi yanagonga ukuta. Kitu kimeharibika, wewe sio mwaminifu, unamuuzia mtu kitu ambacho unajua kabisa kimeharibika. Kwa sababu wewe nia yako, nisipomuuzia ndapata hasara. Haujali watu wengine. Jamani, nasema uongo? Hatufanyi haya mambo, si ndio? Unajua kabisa hichi kitu kimeharibika, lakini unaamua bana, mimi lazima nipambane, niuzeuze, nipunguze ili nipunguze hasara. Kimeharibika, kinaweza kuleta madhara. Sema madhara. Hayo ndio maovu sasa, hayo yanayokufarakanisha wewe na Mungu. Mafarakano na Mungu yanaanzia hapo. Maovu ni nini? Maovu ni matendo, matokeo ya matendo unayoyafanya ambayo yanasababisha madhara kwa watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unalazimisha kufanya kitu fulani kwa faida yako, lakini kile kitu kinasababisha madhara kwa watu wengine. Yale madhara ndio uovu wenyewe, ndio matokeo ya wewe kushikilia hicho unachoshikilia. Na Mungu akiona watu wanapata madhara anafarakana mafaraka, kwa sababu wale watu ni wa Mungu mwisho wa siku. Mungu anasema hapana, anachofanya sio sawa, amenikosea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maovu ni matokeo ya matendo yako yanayosababisha madhara Kwa watu wengine. Unafanya kitu kwa interest yako, kwa tamaa zako, kwa maslahi yako, hicho kitu kinasababisha madhara kwa wengine. Halo? Huo ndo uovu wenyewe. Na Biblia inasema maovu yenu yamewafarakanisha ninyi na Mungu, na dhambi zenu ndio zimeuficha. Sasa maovu hayo yametoka wapi? Yametoka kwenye tamaa. Hiyo dhambi inakuwa sasa giza katikati yako wewe na Mungu. Unaomba hauendi. Wewe unafikiri ili sijui nini ninarogwa. Hakuna mtu amekuroga. Mchawi wa mlokole ni mlokole mwenyewe. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize nikwambie. Kwa watu waliookoka, shetani hana nguvu. Shetani wa walokole ni walokole wenyewe. Halo? Mwangalie jirani yako. Mwambie shetani wako ni wewe mwenyewe. Usimtafute pembeni. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwingine wa upande wa huku. Ukiona akuangalie mtingishe. Mwambie shetani wako ni wewe mwenyewe. Usimtafute pembeni. Kwa sababu wewe shetani unamtoa wapi? Mungu ameshakuokoa. Biblia inasema naye alituokoa akatuhamisha kutoka katika ufalme wa giza, huku ambako shetani anatawala, akatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, huku ambako shetani hatawali. Si ndio? Ambako huku Biblia inasema tunao ukombozi na msamaha wa dhambi. Kwa hiyo huku shetani wewe katoka wapi kaja kukuchukua wapi huku? Halo? Kitu chochote cha kishetani kilichokuja huku ni kwa sababu wewe umekileta, umekuja nacho. Halo? Bwana Yesu asifiwe. So kwa nini hatumuoni Mungu? Hatumuoni Mungu kwa sababu kuna dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Swali la pili nisema tunajibu ni nini? Mungu anapojifunua anakusudia nini? Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu kimoja tu ambacho Mungu anatafuta kwenye maisha ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anachokitafuta kwenye maisha yako ni mahusiano. Na hayo mahusiano yanajengwa kwenye msingi wa ibada. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anapojifunua kwenye maisha ya mtu, lengo lake ni kujenga mahusiano. Na hayo mahusiano yanadumishwa na kuendelezwa kwa ibada. Kwa hiyo Mungu anapojifunua huwa anajionesha ili umjue. Na ukimjua, ibada izaliwe ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu anapojifunua huwa anajionesha ili wewe umjue. Na ukimjua, ibada izaliwe ndani yako. Kwa hiyo ufunuo wowote wa Mungu unapokuja kwenye maisha yako, unachotafuta ni ibada. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hakuna mtu ambaye anamuona Mungu alafu mtu huyo ibada inakuwa haijazaliwa ndani yake, hayupo. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona mtu amekuwa mtu wa ibada, maana yake kuna kiwango fulani cha kumuona Mungu, ameona sura ya Mungu. Nobody sees God. Hakuna mtu anayemwona Mungu alafu anaendelea kuvutiwa na maisha yale yale aliyokuwa anayaishi zamani. Bwana Yesu asifiwe. Kumuona Mungu kuna nguvu ya kugeuza mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kumuona Mungu kunageuza mtu kwa namna ambayo ile shauku na matamanio aliyokuwa nayo ya kuishi maisha aliyokuwa anayaishi inapotea. Inazaliwa shauku mpya ya kutamani kukaa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Mungu alimwambia Musa, hakuna mtu aliyemwona Mungu akaishi. Hakuna mtu aliyemwona Mungu akaishi. Kwenye kitabu cha Kutoka 33. Hakuna mtu aliyemwona Mungu akaishi. Anaposema hakuna mtu aliyemwona Mungu akaishi, haimaanishi kwamba watu wakimwona Mungu huwa wanakufaga. Hapana. Kwa sababu Mungu ni chanzo cha uzima. Kwa hiyo uwepo wa Mungu hauwezi ukawa unasababisha mauti kwa watu. Bwana Yesu asifiwe. Ila ni kwamba anaposema hakuna mtu aliyemwona Mungu akaishi, maana yake ni kwamba hakuna mtu aliyemwona Mungu Alafu akabaki kwenye mfumo ule ule wa maisha ya zamani aliyokuwa anayaishi. Ukimwona Mungu, hamu ya kuendelea kwenye yale maisha inakufa kabisa. Ndani yako inaingia hamu nyingine, inalazimika uhame kutoka kwenye huo mfumo kwenda kwenye mfumo mwingine. Kiu ya kukaa na Bwana inazaliwa ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Mfano wake ni huu hapa. Wote tunamfahamu Jesse, si ndio? Mtoto wa Meriese. Tunamfahamu Jesse, si ndio? Ni mtoto mchangamfu sana. Lakini ni mtoto, sema ni mtoto. Ukimwona Jesse is running around nini na nini, yani anafanya mambo yake ya kitoto. Si ndio? Ni level ya maisha anayoishi Jesse. Si ndio? Hicho ni kiwango cha maisha anaishi Jesse, na ni maisha sahihi kabisa. Kwa nini? Kwa sababu Jesse ni mtoto. Wote tunakubaliana. Nani anamjua Jesse hapa? Wote si mnamjua Jesse? Super Jesse, si ndio? Yaani ni mtoto. Kwa hiyo tukishamaliza ibada humu atakuja apige zake makopo nini, akimbizane, azunguke. Kwa sababu ni nini? Kwa nini Jesse anafanya vile? Sema akili yake ni ya mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Jesse hawezi kufanya zaidi ya vile kwa sababu akili yake ni ya sasa. Yule Jesse mnayemwona yule, leo nikamchukua, nikatoa akili ile, ubongo ule wa kwake, akili ile ya mtoto, nikachukua akili ya Edi nikaweka kwenye kichwa chake. Nikachukua akili ya Edi nikaweka kwenye kichwa chake. Nini kitatokea? Nini kitatokea? Bwana Yesu asifiwe. Mmenielewa nilichosema? Bwana Yesu asifiwe. Jesse si ni mtoto, wote tunamjua. Anayofanya mambo yake anayafanya kwa sababu ni, si ndio? Na akili yake iko hapo. Na ni mambo sahihi, ni mambo sahihi kwa akili yake. Si ndio? Sasa ukatokea muujiza. Nikatoa ubongo wa Jesse nikaweka pembeni. Nikachukua ubongo wa Edi nikaweka kwenye kichwa cha Jesse, pa nikafunika. Hivi unafikiri nini kitatokea kwa Jesse? Atapiga tena mateke makopo hapa? Atakimbia kimbia tena hapa kanisani? Jesse atatamani kurudi tena kuwa mtoto? Kwa nini? Akili yake imeshakuwa kubwa. Bwana Yesu asifiwe. That is how it is with God. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kiwango ukimwona Mungu, interest ya maisha mengine yote inakufa. Ndio maana Yesu Mungu anamwambia Musa, sikiliza, hakuna mtu aliyemuona Mungu akaishi. Musa, wewe ukiniona mimi, hata mambo ya kutembea na wana wa Israeli huko utaacha. Hautaona interest tena, hautaona raha tena Musa ya kuendelea kukaa na wana wa Israeli. Hello. So nobody sees God akabaki kwenye hali ile ile. Kwa hiyo ukiona mtu amemuona amekuwa mtu wa ibada, maisha yake amekuwa na ibada, amekuwa mtu fulani ambaye hataki vitu vingine, anamtaka Mungu, anatamani Mungu, ana kiu na Mungu, ana shauku na Mungu, ni kwa sababu kuna sura, kuna kiwango amemuona Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kiwango ukimwona Mungu, interest na mambo mengine yote inakufa. Kwa hiyo Mungu anapojifunua kwenye maisha ya mtu, lengo lake anachotafuta ni nini? Fellowship, ibada. Bwana Yesu asifiwe. Ufunuo wowote wa Mungu unaodhihirika kwenye maisha ya mtu, lengo lake ni nini? Lengo lake ni nini? Lengo lake ni nini? Kwa hiyo kama mtu ni mvivu wa ibada, maana yake nini? Kama mtu ni mvivu wa ibada, maana yake nini? Kama mtu ni mvivu wa ibada, maana yake nini? Sema Bwana, kwa jina la Yesu, leo ninaomba nipe neema ya kukujua, nipe neema ya kukuona, ili maisha yangu yabadilike, ili ibada yangu ibadilike, katika jina la Yesu. Nipe neema ya kukujua, nipe neema ya kukuona, ili ibada yangu ibadilike, kwa jina la Yesu. Pray to God. Wewe unajua, ukimjua Mungu Mimi sihitaji kukuambia kila siku njoo ibadani, njoo ibadani. Ukimjua Mungu sihitaji kukuhamasisha kuja kwenye ibada. Una uvivu mwingi kwa sababu yeye hajadhihirika kwako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo Mungu anapojifunua target yake ni relationship. Bwana Yesu asifiwe. Anajifunua ili akuvute na kukusukuma mahali pa ibada. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hii ilikuwa ni dhambi. Mungu alikuwa huku, si ndio? Haleluya. Mungu anapoamua kuoverlook hiki kitu akaja karibu na wewe, maana yake nini? Anatafuta uhusiano. Anatafuta utoke kwenye ile hali uliyokuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe. Ufunuo wowote unachofanya kwenye maisha ya mtu ni kumgeuza. Ni kumgeuza na kusababisha ibada izaliwe ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana sisi wengine tunapataga tabu na hizi revelation za kwenye prophetic mambo, sijui wengine wanayoongea hizi forensic prophet na watu wengine. Nikaenda nikaona hiki, nikaona hiki, nikapita nikaona hiki. Mwisho wa siku they glorify the man of God. Sema bila shaka wewe ni mtumishi wa Mungu. Sasa hiyo inamsababisha nini mtu? Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. It doesn't drive a person. Haimleti mtu mahali pa ibada pa kuwa na fellowship na Mungu. Inamleta mahali pa kumsifia mtumishi wa Mungu. Ndio maana tunapata nayo shida wengine. Ukifuatilia watu wanaokaa kwenye, na hii nasema respectfully, siongei kwa maana ya kushambulia huduma na vitu vingine. Ufunuo wowote ambao unakudrive mahali pengine ambapo sio pa kumwabudu Mungu, huo ufunuo una mashaka. Kwa sababu inasema ushuhuda wa Yesu ndio roho ya unabii. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ushuhuda wa Yesu ndio roho ya unabii. Bwana Yesu asifiwe. The revelation of Jesus, the testimony of Jesus is the spirit of prophecy. Bwana Yesu asifiwe. It has to drive you to a point of recognizing Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na kuzalisha ibada ndani yako. Na kuzalisha ushirika na Kristo ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tunapata tabu sisi wengine na hivyo vitu. Kwa hiyo lengo la Mungu anapojifunua mahali popote, Mungu anapojifunua, sababu ya Mungu kujifunua is relationship na mtu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hajifunui tu ili alete ukombozi. Akishaleta ukombozi ili iweje? Mungu akijifunua akileta ukombozi, ule ukombozi lengo lake ni kukupeleka mahali pa ibada. Anapokukomboa manake anakutoa kwenye kifungo fulani akupe uhuru ili uweze kuwa na ibada na uhusiano na yeye na ibada. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mmoja ananielewa. Kwa Mungu anapojifunua, anachotafuta ni total surrender to him, ni relationship, ni ibada yako. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu, ufunuo huo unaambatana na vitu gani? Nayasema haya mapema kwa sababu nataka nije ni deal na mimi niko. Haleluya. Nataka kuja kudeal na mimi niko baadaye. Jambo la tatu, ufunuo huo unaambatana na vitu gani? Ufunuo unaambatana na vitu viwili. Bwana Yesu asifiwe. Ufunuo huwa unaambatana na udhihirisho wa utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. That is one. Udhihirisho wa utukufu wa Mungu. Maana yake kuna kiwango fulani cha Mungu kujionesha yeye alivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini Mungu anajionesha? Kwa sababu hicho ndio kinachozalisha ibada. Ufunuo huo unaambatana na kiwango fulani cha Mungu kujionesha vile alivyo. Mungu anajionesha vile alivyo. Narudia tena. Mungu anajionesha vile alivyo. Anajioneshaje? Kuna sifa fulani zinazomtambulisha Mungu zitaonekana pamoja na huo ufunuo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna sifa fulani zinazomtambulisha Mungu zitaonekana na ufunuo. Kwa hiyo, kwa mfano, watu wote tunajua kwamba Mungu ni wa rehema, si ndio?
Si ndio? Mungu akijifunua mahali, rehema za Mungu zinadhihirika. Na tunajuaje kwamba rehema za Mungu zimedhihirika? Tunajua kwamba rehema za Mungu zimedhihirika pale watu wanapofunguliwa. Tunajua rehema za Mungu zimedhihirika pale dhambi zinaposamehewa, watu wanatubu. Bwana Yesu asifiwe. Unakuta mtu alikuwa mgumu kabisa, mwenye dhambi, mtu mkorofi kabisa, lakini injili imehubiriwa, alafu yule mtu moyo wake unaugua, anaamua kumrudia Mungu, manake Mungu amemhurumia. Bwana Yesu asifiwe. Huruma ya Mungu imedhihirika kwenye maisha ya yule mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuna matendo fulani yatakayotokea yatakayotusababisha tuone kwamba utukufu wa Mungu umefanya nini? Umedhihirika. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mmoja ananielewa ninachokisema. Kwa hiyo ufunuo unaambatana na kiwango fulani cha Mungu kujionesha vile alivyo. Hatutamuona amesimama hivi physically, lakini uwepo wake utasababisha maisha ya watu yageuzwe. Watu waliokuwa na magonjwa wataponywa kwa sababu Mungu kawahurumia. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kwenye stori ya Yesu sehemu zote alizokuwa akipita, Yesu alipokuwa akiponya wagonjwa, Biblia inasema Yesu akamhurumia. Haleluya. Akamhurumia. Huruma inatangulia na watu wanafanya nini? Wanapokea uponyaji. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama tunaelewana. Kwa kuna matendo fulani yanayomtambulisha Mungu ambayo yataonekana, yatatusababisha tujue kwamba Mungu amefanya nini? Amedhihirika. Praise the Lord. So ufunuo unaambatana kwanza na udhihirisho wa namna Mungu alivyo. Lakini kitu cha pili, ufunuo wowote huwa unabeba kiwango cha nguvu za Mungu cha kusababisha matokeo kwenye maeneo fulani. Bwana Yesu asifiwe. Ufunuo unabeba kiwango cha nguvu ya Mungu ya kusababisha matokeo kwenye maeneo fulani. Praise the Lord. Ndio maana unaposoma story ya wana wa Israeli, wakati Mungu amejifunua kwa Musa kwenye kichaka cha moto pale, kwenye kile kijiti kilichokuwa kiungua hakiteketei. Baada ya Musa kumuuliza Mungu, wewe ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya kanisa. Baada ya Musa kumuuliza Mungu, wewe ni nani? Mungu alipomwambia Musa, mimi niko ambaye niko, hakuishia tu hapo, akaenda mbele zaidi kumwambia na kumhakikishia vitu vingine ikiwemo nini? Sema nguvu. Haleluya. Naomba nisome ile mistari. Bwana Yesu asifiwe. Fungua Biblia yako kitabu cha Kutoka sura ya 3. Tutamalizia hapo kwa leo. Nia yangu ya leo ilikuwa ni kuweka msingi wa kitu ambacho nataka kufundisha. Kwa sababu tusipoelewa haya ninayoyasema ni vigumu sana kuelewa kwa nini Mungu anajidhihirisha kama mimi niko kwa Musa. Kuelewa kwa nini Mungu kwetu sisi amejifunua katika Kristo Yesu, na Kristo Yesu anatambulisha nini na nini. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa nini sisi tunasema Yesu ni Mungu na Waislamu wanakataa na watu wengine. Where they see a human being we see God. Tofauti yetu iko wapi? Ndio maana nakwambia haya maneno ili kesho usiumbishwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wao wanakataa kwamba Yesu sio Mungu, wanasema ila wanakubali kwamba ni mtu. Sisi tunakubaliana nao kwamba Yesu alikuwa ni mtu. Lakini kwamba tunakubali kwamba ni mtu haimaanishi kwamba tunakataa kwamba Yesu hakuwa Mungu. Tunasema alikuwa ni mtu na alikuwa ni Mungu. Ndio tofauti yetu na Waislamu. Wao hawataki kubali kwamba alikuwa Mungu, wanasema yeye ni mtu. Sisi tunasema alikuwa mtu kweli, mwanadamu kama sisi, lakini katika yeye pia tumemwona Mungu. Kwa hiyo yeye alikuwa Mungu. Na kuna vitu vilivyotusababisha tuseme tunamuona Mungu kwake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kutoka sura ya 3, naomba tusome kuanzia mstari wa 13. Tusome wote kwa pamoja. Nataka nikuoneshe kitu pale. Bwana Yesu asifiwe. Nazungumzia ufunuo na vitu unavyobeba. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ehe, 1 2 3 twende. Musa akamwambia Mungu, tazama nitakapofika kwa wana wa Israeli na kuwaambia Mungu wa baba zenu amenituma kwenu, nao wakaniuliza jina lake nani, niwaambie nini? Ehe. Mungu akamwambia Musa, Mimi niko ambaye niko. Akasema, ndivyo utakavyowaambia wana wa Israeli, mimi niko amenituma kwenu. I will deal with mimi niko kwenye next session. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Anzia mstari unaofuata anasemaje? Tena Mungu akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli maneno haya, kafunue mambo haya kwa wana wa Israeli, kawaambie habari hizi. Bwana Mungu wa baba zenu, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, amenituma kwenu. Hili ndilo jina langu hata milele, nalo ni kumbukumbu langu hata vizazi vyote. Enenda ukawakusanye wazee wa Israeli kwa pamoja, ukawaambie, Bwana Mungu wa baba zenu, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, amenitokea akaniambia, hakika nimewajilieni, tena nimeyaona mnayotendewa huko Misri, nami nimesema nitawapandisha kutoka katika mateso ya Misri na kuwaingiza katika nchi ya Mkanaani na Mhiti na Mwamori na Mperizi na Mhivi na Myebusi, nchi ijayo maziwa na asali. Nao watakusikia sauti yako, nawe utakwenda pamoja na Israeli kwa mfalme wa Misri na kumwambia, Bwana Mungu Mungu amekutana na sisi ili tufanye nini? Nikwambia Mungu akikutafuta, anapojifunua, anajifunua, anatafuta nini? Ibada. All that commotion is so that they can go and worship God. Na Biblia inasema Mungu alipokuwa anawatoa Israeli Misri, aliwatoa ili awafanye kuwa ufalme wa makuhani. Haleluya. Waende tu mahali pa ibada. Awapeleke wawe watu wanaofanya ibada, wawe watu wa kwake. Bwana Yesu asifiwe. Soma mstari wa 19. Nami najua ya kuwa huyo mfalme wa Misri hatawapa ruhusa mwende zenu, ila hata kwa mkono wa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nami nitaunyosha mkono wangu na kuipiga Misri kwa ajabu zangu zote nitakazofanya kati yake, kisha baadaye atawapa. Kwa ufunuo wote una dimension of the knowledge of God na una dimension of power. Bwana Yesu asifiwe. Una kiwango cha nguvu za Mungu na una kiwango cha utukufu uliodhihirishwa. Udhihirisho wa Mungu ni nani? Kwa sababu ule udhihirisho wa Mungu ni nani ndio unaozalisha ibada. Nguvu lengo lake ni kusababisha ukombozi utokee. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu anasema huyo mfalme wa Misri hata waachia hata kwa mkono wa nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini Mungu anasema nami nitaunyosha mkono wangu na kuipiga nchi ya Misri kwa ajabu zangu zote, na mwisho atawaachia ili mfanye nini? Muende mahali pa. Any revelation that is not driving you to a point of worship, that is not the revelation of God. Ufunuo wowote ambao haukupeleki mahali pa ibada, huo sio ufunuo wa Mungu. Kwa sababu Mungu akijifunua, hajifunui tu kupoteza muda. Mungu anapojifunua anajifunua ili akupate. Anasema mtu hata muona Mungu alafu akaendelea kuishi vile vile. Mwanadamu hata niona akaishi. Hauwezi kumuona Mungu ukaendelea kuishi maisha yale yale. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mtu mmoja amenielewa. Huwezi ukamwona Mungu ukaendelea kuishi maisha yale yale. Bwana Yesu asifiwe. Can we stand up? Simama kwa miguu yako.